Sasa okay, you don't care for me.
Go apologize to comrades.
Yeah, naenda kuchukua mtoto, mimi sitaki mambo. Sitaki anything to do with him actually.
Sija ni tunaweza enda kwa nyumba tu.
Sitaki kitu yote kuhusu. Sitaki anything to do with him. Sitaki. Unaongea na nani? Unaongea na nani?
Ngojeni kidogo tu. When you see comrades, you see great things. We are back like we never left. You can buy yourself airtime directly through Lipa na M-Pesa. All you have to do, guys, fika hapo kwa Lipa na M-Pesa. Paybill number andika 544604. Alafu kwa account number andika namba yako, namba ya crush ama namba tu ya msupa. And the best part of it, guys, that it cut across all network. Talk of Safaricom, Telkom, Airtel. Na usisahau, hata kama una kakiru unaweza fanya nini? Fuliza hapo chini. Saseni. Niaje mzito? Si utusaidie tu hapa Bazenga, tuna ubaya. Uko fine? Sisi tu ni ma content creators. Sijui kama mnajua sura kama hizi ama hamjatuona pahali.
Ah, sijacheki. Mi si wa internet sana.
Ay, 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 na hii sura vile tunajaribu bidii bidii bana. Madamu hii pia si wa internet sana.
Content creator wa nini?
Tuse YouTubers tu, na ukiwa fan wa TikTok pia tuko hapo. So upenda tu ma interview sana na ni ile kuombaomba support kidogo. Unajua huwezi kaa kwa nyumba expect upate subscribers. Ndio maana tuko hivi kwa barabara, tunaomba kutoka kwa nyoo zenu. Kama mnaweza tutudunga one two subscription, tashukuru sana.
Oh.
Content sikufanya sana sana ni family content, mambo za family, ma challenges za family. Na saa zingine tunasemanga this is the only channel ya watu kula mbuzi every week, mbuzi kama moja, but hizo ni za families. Tuna reward pia tu ama kuku, ina depend vile tumeamka vizuri. Ukitupata Thursday, Friday, kuku kienyeji, mnaongo mnakulanga kuku kienyeji
Eh. Kienyeji ndio poa.
hivi design, eh?
Si.
Si madam labda inamharibu meno, anapenda ile ingine. So mi nawaomba tu mazee, ndio hata next time tukikutana isikuwe ati hatujuani sana, mnijenge tu hiyo support ya subscription tu tafadhali, juu najua nikiwaambia next time mtasahau.
Oh.
Asi mnatafuta subscribers.
Hey. Na saa zingine pia si upiga ma random interviews tu concerning to current issues.
Najitaje?
COMRADES FLAVOUR, the only flavor in the city, the rest are spices. Ni hiyo tu. Mami, hata wewe tu subscribe yetu.
Anda subscribe, nimesikia jina.
Ah, ah, utasahau, utasahau, na wajua mnasahau wingi.
Ndafollow, I promise.
Jina ni jina ni
Eh? Anita, ndafollow.
kwa nini? Kwa jina ya
Si umesema mnajiita Comrade Flavors?
utasahau tu wewe.
Sitasahau.
Subscribe, hata data tunatembea nayo hapa mingi tu ni kusubscribe tu.
Si hata yako na data.
YouTube.
Si labda hataki kutumia yake.
YouTube ama TikTok?
YouTube tu.
Hapa.
Asante. Cha kwanza mimi nikubonyeze hiyo tu. Sinaona vile wanaume ni wazuri wana subscribe haraka haraka.
Ndiyo basi done. Follow hadi.
Ni mama nakaa anapenda siasa sana na kusumbuanga kwa nyumba.
Eh, ndio. Ndio. Azi.
Wanaambiwa hao wasichana wadogo ni siasa na kesi, ukijaribu kuwakasirisha unaweza ona siku refu sana. Ni ukweli
Mimi ndo
Eh, lakini huu
mama?
wazuri, mimi sisumbuangi.
ni mzuri. Yeye sumbuangi.
Ai, nasikianga still water runs deep.
Wengine si zote.
But nini nakowapeleka vizuri relationship kama inawabagua bagua kidogo.
Ai, azi. Iko tu poa.
Nikiwaambia ni mimi ni wa sponsor tu Two Rivers, sitaki kusema places mbali, mnaweza kubali upeleke mama hata Two Rivers mstroll stroll na ka kuku. Sasa huko ni KFC tu na burger.
Siliva tunaenda aje? Aje nyi ndo mnatupeleka.
Tunawa sponsor eh.
Eh.
Si kama sasa mkuwe ambassadors, lakini under conditions. Hapa kukuwa ambassador si direct tu hivi, lazima ukuwe umeet standards za kukuwa ambassador.
Eh. Mm.
Umekaa na faoni
Miaka 2.
ai miaka haujachoka?
Ah, ah, unaweza choka na mke wako?
Miaka 2 ni mingi, na hii Kenya na economy siku hizi inakuwa noma, hujachoka hata kidogo eh.
Mm. Hapana.
Mami, mi pia ni daktari wa mapenzi.
Lazima wewe.
Kama mzee anakusumbua unasema nakusumbua.
Hapana, nisumbua.
Hebu tusimame hivi tusi interfere na watu wa gari hapa ndio niwachapie. Ana kusumbua.
Nisumbua?
Is he a good guy?
Yeah, yes.
Mzuri. Mbona siku hizi ndoa hazilast sana? By the way, nimekuwa nikifanya ma interviews, watu hawapendi kukaa kwa ndoa sana. Sijui shida ni gani.
Kirashi vitu umeenda umeingia kwa ndoa na mjajuana. Like
Si kuna kupretend, hujaiona mtu ana pretend.
una pretend unapenda mtu unakaa naye hata for long hadi mna get kwa marriage.
How well do you know your partner basi? Nikianza na wewe sana sana.
I know her very well.
How sure are you?
I'm 100% sure.
Mko na mtoi sasa?
Eh, tuko mtoto.
How old?
7 months.
Hey, mkubwa tungengoja kidogo bwana, ushaeka hadi najua second born pia ako ready.
Sina hizi maneno pia lazima ujishikilie.
Mlipanga milika mtu kusema kweli.
Hmm? Tulipanga.
Nasema kama mlikuwa mnaishi tu pamoja alafu ika come through.
Si ni kweli tulipanga. Sasa ndio muishi pamoja lazima.
Ah.
Huwezi ishi tu na mtu ni kama umeishi na sister yako.
So ulikuwa unajua kitu mnafanya hadi mtu akakama.
Si hata alikuwa anajua. Kwa hiyo tulipanga.
Hakuruka first time.
Hapana. Alikaa tuli. Alikaa tukawa mtoto ni wetu.
Ah, unajua kuna wanaomuruka mimi.
Naruka na mnaishi na yeye.
Hakuruka. Sasa angeruka aje na tulipata mimba tukiishi pamoja.
Cha ati uonekane. Rudi nyuma kidogo. Ndio tunataka kufika hapa tu reverse. Iko sawa. Tukuje mbele kidogo. Kuja na mbele kidogo hivi. Hivi iko sawa. Then mami kuja mbele kidogo. Mami, how is parenthood?
Good.
Is it challenging sana?
Kidogo juu. Mi I'm still msichana, mi ni mdogo bado. So, bado sijajua 22.
Kwani wewe ni miaka ngapi? Ukasema mapema ndio best.
Ndio. Lazima ikanyagie.
Lakini wazazi hawako kukazia.
Awali understand. Walisumbua kidogo then wakaelewa.
Watu zuri jamaa kukuruka is supporting you well, si ndio?
Eh, yeah.
Sasa hizi akai kuamua kukuacha utafanyaje? Juu wanaume huchoka.
Ai,
Na swali ni ngumu.
ndio sasa naweza aje choka na mimi na naenda kwetu, ndaendelea na life vizuri sana.
Ah, mtu huchoka, unajua binadamu ni binadamu. Tuendelea na line. Utarudi kwenu kwa mzazi.
Eh, na
Lakini si unaona utakuwa na shida, utakuwa umeletea wazazi sasa shida zako tena.
lakini siwezi kaa kwa mtu anitaki. Yeye ndo ameamua anitaki.
Mkubwa, mama akikwambia hakutaki sasa.
Sahii. Sijai kuwa na akili kaa hiyo, lakini akiniambia nitaki pia najitoa tu. Lakini sasa unajua yeye amesema naweza rudi kwao, mi siwezi rudi kwetu.
Na mtoi
Ndoi naweza baki na yeye.
akiwa 7 months.
Si kuna wenye hubaki na watoto wakiwa 7 months.
Hiyo unamwachia tu kwanza na kaka na wewe huwezi ilea mtu bila naye.
Inalingana na design tumeachiwa. Akisema hataki kuenda na yeye, utafanya aje?
Oh, akisema hataki na inaeleweka.
Si mtoi hata mamangu ako ushago nimwachie.
Na vile mnaweka wa mama zenu na stages nyingine.
Si anaelewa hizi vitu ziko.
Na ushaiangalia simu ya bibi yako ujue kama anakucheat?
Zi.
Ushaitamani kujua?
Okay, najua cheat sasa.
Huwezi jua.
Hmm?
Mami, ushai cheat before?
Ah ah.
Sema ukweli.
Ya, sijai.
Uko na simu yako hapa?
Sasa ndachitaje na niko na mtoto mdogo nalea.
Hao ndio cheat sana. Nyinyi ndio mnakuwa very horny siku hizi. Uko na simu hapa, si ndio?
Eh.
Bro, ni kuangalilia. Mimi nataka tu nikusaidie.
Hmm?
Wanaume wengi mnalea watoto si wenu, lazima niwaangaliliange tu vizuri. Ukipata mtoto si wako,
Oh.
hizo ni ukweli, hamtakangi kukubali.
Nikipata mtoizi wangu sasa ajikate tu aende kwa baba mtoto.
Mtoto ni wake.
Eh.
Nikichukua DNA machine utakuwa disappointed.
Zi.
Kwa sure niangalie, nichukue mashine. Hebu picha ya mtoto mimi kwanza niangalie na macho, nimwambie ukweli.
Mm.
Sasa nataka kufaint faint mapema.
Mm.
Nikwambie ukweli.
Hmm.
Angalia imeconfirm mapua.
Na vitu mingi. Nimwambie kweli.
Eh, mwambie ukweli.
I hope ni wake. Kusanitize hii simu. Ushaiona sanitizer simu? Ushaiona watu wakiangaliliwa masimu na couples? Acha nikuambie kama madam ni mkora, tunamwambia tu sahuhu.
Ama wewe ni mkora.
Babe.
Aseme mapema.
Wewe ni mkora unasema tu mapema. Mimi najua yeye si mkora. Si ndio?
Mm.
Huwezi jua. Ukishafika kwa daktari unatulia. Nakuangalilia symptoms vizuri.
Mimi namwaminia. Sioni.
Hakuna kama utaamini bibi yake. Watu zichambue one by one. Ukipata unagongewa.
Hey, noma. Siku hizi wanagongea hadi wenyewe. Kuna mtoi.
Ndo nashangaa. Lakini mtu hawezi cheat kama mtoto, like mtoto mdogo kwanza hata si
Si hadi.
si poa though.
Kwanza watu wako na advice hivyo ni cheat.
Mbaya sana. Umesema ndio wanakupea advice, watumie advice in another way. Eh.
Jamii kuangalie kila kitu. Acha tu nikusaidie sa brother. Msenga wasichana wadogo ni wabaya pia. Anaendelea vizuri. Ana maneno kubwa kubwa. Ni God fearing.
Mm? Eh.
God fearing.
Mm.
Bwana umeshuku hapo.
Au ni God fearing.
Mbona unakuwa una tense?
Ah, mi si tense.
Mama kuna kitu sipati na nafaa nipate.
Azi aje.
Ni kama kuna kitu anaficha.
Aje.
Mimi sitaki kukuonea au uko vibaya, uko sawa. Nimejaribu kuchambua hizo messages zote zote zote. Uko sawa. Ndio bazenga tunanga hizo tu ndo sema kiatu rivers. Kipata
Kipata hiyo kuku tunaikula.
very fast. Sahi sahi tu. Si delete mingi sana, delete tu moja moja.
Ah, si delete.
Yap yako iko ndo manjugu njugu tu.
Nikuonyeshe.
Mtu hizi nipeleke kwa call pad. Na mmenyamaza ni kama mnajua ukweli fulani sijapata.
Kweli gani nakula.
Lazima nichambue kila kitu, so usitense.
I miss dance.
Sure.
Niko sure gani na kama mtanitense. Si unajua ndio nakupenda. Yeah.
Penda pia.
Ala.
Iko wapi?
Nini?
Babe.
Hiyo unaniangalia hivyo vibaya.
Hebu niulize madam kitu. Madam, kuja hivi kwa sele ya men's conference. Nikuulize kama una bro, dakika moja tu. Kama uko na habari hapa. Nikuulize, unajua Monica?
Yeah.
Hebu tusome na wewe. Ati hello babe, actually natoka job but sikuji kwa house hii. Achia wife wangu mtoi alafu to meet at our casual place in 30 minutes na kuwekea pesa za Uber. Ati ni sawa but I wanted ulale kwangu leo. Ati sahii ni noma. Unless we try this coming weekend if mzee wako hatakuwa hivi. Last time I slept there for sure sikuwa comfortable. Ati ni sawa babe, next weekend mzee hayuko. Told alienda Kisumu for 3 weeks na haezi kuja kama hajanishow. He can't give me surprise visits. 24th May niko salon na shukwa nywele nieke 3K boo. Your woman wants to look nice for you. Jamaa akisema give me like an hour ndio nifike kwa ATM and send to you your M-Pesa.
Wanachat na mtu wangu.
That is my man now. I let go. Mi sijui ni mtu wa nani but ni kama sijui side ni wewe ama yeye. Remember leo unalala kwangu, mtu anabaki na sis wangu, juu hata yeye ndiye ananishuku. I want to moan like crazy but they're chewing me as fuck. Last time sikumoan. Ati kumoan juu ya mtoi ama unataka kusema dick yangu ifanye kazi poa. Ati baby sikumoan sana juu ya mtoi alikuwa because si ati because dick yako ni ndogo. The monster is huge actually than that of mzee. Hey. First June bu na kuwekea 10K hapo so Trent you said karibu mfungiwe nyumba last month na kupenda. Ati yeye ndio maana I came there kuoga tulikuwa tumekatiwa maji. It reminds me fucking kwa bafu yenu. Anyway, thanks nakupenda. Na discuss vitu kubwa kubwa kweli. Hebu muulize.
Kwa bafu yetu hadi.
King of Monster.
What?
Hii ni sasa hii ni gani tena?
Really, really?
Really ni na mi sioni.
Uoni, juoni? Hizi ni nini? Hizi si chats.
Gani? Sasa si ni chat zimefanya.
Umekuwa ukichat na dem behind my back.
Ah, si kucheat.
Madam ni nani?
Kama nikwambie tunaweza rudia.
Ni neighbor wetu, imagine.
Kama tuendelee na mwendo tufike mahali tulikuwa tunaenda.
This is our neighbor. Umekuwa ukichat na huyo msee.
Kuna mtu cheat na wewe.
Hadi nikitoka anakuja kwangu hadi anakuja kuoga kwangu.
Si like alikuwa maji ya kwao ilikuwa imekatwa na wakiateka. Sasa alikuwa amekuja hivyo kuoga. Si ati nilikuwa na cheat.
Hadi ukiniambia umeenda job, usinishike, usinishike.
Kama nikwambie, kuja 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 nikwambie.
Ukiniambia umeenda job, makwangu umeenda kwa huyo msee, huyo dem.
Usikue hivyo. Ah, ah, zi. Naendanga job. Si hata wewe unajuanga naendanga.
The same plot.
Sio dem ni best yako, mi hata kuna kitu tunaongeanga yani. Ah ah, naweza kuambia kama kiasi.
Usiniongeleshe mimi hadi, usiniongeleshe. Umekuwa hadi unamtumia, unawalipianga hadi rent.
Hakuna rent wapi pale nimesema rent hapa.
Unawalipianga rent.
Hmm? Hizi ni text tu, si vitu zingine za maana.
Una usuli mtu text tu mna chat naye aje?
Ni text.
Alafu ni best yangu hadi kwa the same plot, best yangu.
Sasa si ni wewe uliyekanga namba yake hapa?
Na mbona muendelee kuchat na yeye?
Si hakuna kitu mbaya hapa.
Mbona hadi unawalipia rent?
Hakuna rent nimelipa, like nilikuwa najaribu tu kunini.
Na hiyo 10K mzito si.
Eh?
Imagine.
Unaona hizo ni conversation tu, si ati ilikuwa real.
Mimi hadi niko na
Babe, kwani uniamini?
Alafu hadi udem mnaendanga out ananiletea mtoto kwangu. Ananiletea mtoto, ananiachia mtoto mkienda na yeye kwenye mnaenda na yeye, mkienda mkikulana hadi mnakulania kwa nyumba yangu.
Si ati si hatukukulana. Nani amesema tulikulana?
Mlikulana kwa nyumba yangu. Si ndio hiyo siku nilienda clinic.
Si than kushout hapa tuende kwa nyumba alafu tuongee hiyo maneno.
Si ndio hiyo siku nilienda hadi mimi mwenyewe hata unipei do ya kupeleka mtoi hosi, sawa?
Sasa hiyo yenye nakupatianga.
Alafu unaenda unalipia udem rent.
Sio siku za sikuwa nimelipwa, hatukuwa tumelipwa.
Unawalipia rent na unipia hadi do ya mtoto ya shule.
Hakuna rent niliwalipia.
Uliwalipia rent, juu hizo ni nini?
Hizi ni text tu.
Hizo ni nini?
Kwani huwezi text tu mtu?
Usijaribu kuniexplain, usiniambie hata, acha kuniongelesha.
Jokes kama nikwambie. Kama nikwambie, tulia kwanza nakwambia.
Acha kuniongelesha. Acha kuniongelesha, unanibeba ufala, mimi ni falako.
Si ufala, wewe si fala. Sasa wewe mbona unajiita fala?
Unanibeba ufala.
Unaona sasa wewe ndio unaharibu.
Ninyamazie.
Una pia ona vile sasa watu wanatuangalia vibaya.
Si ni ukweli, acha waangalie juu.
Sasa si ukaa mtu tuongee, eh? Kuja tuende tuongee kwa nyumba.
Mimi sitaki kuongea nawe actually.
Ah, usikue hivyo.
Acha niende nichukue mtoto niende juu.
Eh? Ah, sasa mtoto unachukua.
Mimi niko hapa si niko loyal.
Si ati tulia, wacha kuinvolve huyu.
Guy, mimi hakuna kitu.
Bro, tulia kwanza. Acha tunaweza muongelesha.
Achana mimi, usinishike na usinishike, usirudi kunishika, usinishike, usinishike mimi.
Ni nini? Ah? Tunakushika. Usikue hivyo.
Ndio kashike Monica.
Sasa mbona unakasirika? Si tunaweza
Endo kashike Monica na umlete kwako mkae na yeye kwanza.
sana mletaje?
Hata huyo mdem ako na bwana actually mna
Si ako na bwana, sasa siwezi shida na mtu ako na bwana. Hmm? Ni nini sasa inakukasirisha?
surely like huyo dem bwanake hata venye au uenda anakuja kwangu ananiletea hadi mtoto wake ananiachia.
Hizi ni message. Usikue
Ndo muende naye kwenye mnaenda na yeye.
sasa si ni best yako, si ati nini.
Niache.
Mi hata hakuna kitu mbaya hapa. Sasa tunaweza confirm M-Pesa kama nilimtumia hiyo pesa. Hmm?
Mlimtumia juu hizo ni nini?
Sikumtumia.
Hizo ni nini?
Acha kurukaruka babe. Ni nini? Eh?
Usiniongeleshe mimi. Usiniite hata babe, mimi ni si wako.
Usirukeruke kama wewe ni babe.
Ndo kaite Monica, ndo kaite huyo mdem.
Sasa wewe na Monica nani nilioa?
Usiniongeleshe mimi.
Ai, sikue hivyo. Acha unapiga piga kelele hata i make sense.
Usiniongeleshe baby, hata nyamaza bro. Imagine mimi last week nilipeleka mtoto hosi.
Eh? Eh.
Sawa, huyu nilimwitisha do hadi hawezi nipea do ya mtoto ya hosi.
Sasa sikuwa nimelipwa. Sikuwa ni hata wewe ulikuwa unajua
No, na hiyo the same same week ndo analipania rent.
sikulipa. Hizi ni text, hizi tu hakuna kitu kingine hapa ya maana hapa.
The same same week ndo analipania rent. Then mimi hadi natoka kumbe natokanga akiingia.
Ah ah, si usikue hivyo.
Na ni best yangu natokanga akiingia.
Hajaingia. Alikuja huko kuoga juu maji ilikuwa imekatwa.
Usiniongeleshe kwanza, hata sijui una explain nini. Una explain nini?
Usikasirike, ona vile sasa watu wanaangalia vibaya.
Una explain nini? What are you trying to explain?
Unapiga kelele hata wenye wako kwa hizi ploti watatoka.
Una explain? Kwani na care?
Si sasa okay, you don't care for me.
Bro, apologize tu kama
Yeah, naenda kuchukua mtoto, mimi sitaki mambo. Sitaki anything to do with him actually.
Hmm? Sija ni tunaweza enda kwa nyumba tu.
Sitaki kitu chochote kuhusu. Sitaki anything to do with him. Sitaki. Unaongea na nani?
Tena sasa.
Unaongea na nani? Uongea na nani?
Si niongee tu na wewe.
Uongea na mimi.
Sasa utapiga kelele hapa ita solve nini?
Unaongea na nani? Uongea na nani?
Hmm?
Mimi.
Usikue hivyo.
Hebu ninyamazie.
Tunaweza enda hata kuuliza huyu Monica, hakuna kitu tulifanya.
Achana mimi. Tumuulize nini?
Eh? Si umesema hapa tuli
Tumuulize nini? Ndio hiyo evidence.
Ah, hizi ni text. Sasa text tufanyie nini?
Ndio hiyo evidence. Hebu hata kuniongelesha hata.
Eh?
You stop talking to me.
Ah, usikue hivyo.
Unataka kuongea nini wewe?
Usikue hivyo.
Kwanza wewe, mbona ufanye unakuangaje?
Sasa si ati nakuanga. Ona vile sasa unaniembarrass, unanisukuma sukuma mbele ya watu.
Unakuangaje? Sitaki kujua unaongea ah, usinishike hata, usinishike, usinishike.
Kama naweza nitakwambia tunaweza enda kunini
Usinishike.
Bro sasa
Usinishike.
usikue hivyo.
Usinishike na usiniongeleshe.
Hmm?
Naenda kuchukua mtoto na naenda kwetu.
Usiende. Sasa ukienda na mtoto utaenda kufanya naye mtu wenyu.
Naenda kwetu. Naenda naye kwetu.
Hmm?
Kwani umesikia kwetu kuna haezi kaa?
Si vitu watu wanaweza weka, anaweza kaa, sijakataa.
Ama umesikia kwetu haezi lishwa? Haezi lelewa, nitakuwa poa.
Hmm? Sasa nitabaki aje?
Enda ukale mtoto wa Monica na mkae na Monica.
Ni huyo si ako na bwanake, ni nini tena?
Enda ukakae na yeye. Sitaki kujua si ulikuwa una cheat na yeye huyo bwanake hata akiwa.
Si hivyo. Si unielewe, mbona mimi hutaki kuelewa sasa?
Si mlikuwa mnakula na hata bwanake, endeni mkadinyane tu
Hatukukula, hakuna mtu tulikulana na yeye. Eh? Ni text.
Usiniongeleshe actually.
Aya, ni sawa basi. Acha basi tuende kwa nyumba.
Una explain nini? Unaenda na nani kwa nyumba actually? Unaenda na nani?
Sina wewe, sasa nitaenda na nani?
Unaenda na nani?
Hmm?
Mimi.
Usikue hivyo.
Enda ukakae na Monica, nimekuambia sawa.
Sasa Monica anaingiaje kwa story yetu?
Cheki, enda ukae na huyo mwenye mlikuwa mna like enda ukae na dem.
Eh? Alikujia maji. Si ukuje na nikwambie kitu ilifanyika.
Usiniongeleshe.
Tulia kwanza. Naweza explain, naweza explain.
Usiniongeleshe. Usiniongeleshe.
Naweza explain.
Usiongee na mimi. Una explain nini? Una explain nini?
Sina na explain hatukukulana, like alikujia maji.
Cheki ishia.
Ah, si atiishia, tulia kwanza.
Usiniongeleshe.
Sikue hivyo.
Achana mimi, usijaribu kunishika.
Eh? Au sikue hivyo.
Usijaribu kunishika mimi.
Like najaribu kusema
bro, mwache atulie tu,
Niache. Usijaribu kunishika.
sasa unanipiga hadi. Eh? Mbona hata
Usinishike mimi.
mwache tu atulie.
sasa unipigi?
Nyamazie.
Tulia, tulia. Tunaweza ongea.
Achana mimi. Enda ukaongea na unaongea na nani?
Tulia. Sina wewe.
Niache.
Ni nini sasa?
Niache.
Usikue hivyo.
Mkubwa, mwache tu atulie, mwache atulie
Achana mimi, achana mimi, unanifuatia, achana mimi.
Ni nini tena? Sasa ona venye unaniembarrass.
Hata niko mtoto nikalia, umesikia kesi ya mtoto?
Si tulikuwa tumetoka tunapiga tu story vizuri. Ah, nani amesema hivyo?
Ama umesikia mtoto wangu hawezi kaa kwetu poa?
Kwani sasa cha kukuja. Ataka.
Achana mimi.
Ona, ndio hii. Kama nikwambie.
Mimi, si unanifuatia, si achana mimi wewe.
Usikue. Sasa ona venye hadi unani.
bro, acha atulie tu, ndio utabeg baadaye. Usifanye alielie bure, na ni wewe umemkosea ya ukweli na unakataa, ama si wewe umemkosea.
Hizi ni chats, si hata blackmail.
Vile hizo chats ni noma noma hii, vile hizo chats ni noma noma. Hata tu mbeg kama ametulia, tie tu hiyo kitu jamaa.